Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Karibu katika taarifa hii. Nikuletee taarifa hii, mimi ni Rashid Salim Mohamed. Hapa ni katikati ya jiji la Zanzibar, tukiwa katika shehia hii ya Mchangani. Mtazamaji, utakumbuka eneo hili la viwanja hivi mashuhur, timu ya Malindi ikifanya mazoezi hapa, lakini timu ya Mchangani, serikali iliona kuna haja kuweza kubadilisha matumizi na kuweza kuweka maegesho ya kisasa hapa. Leo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amepata fursa sasa ya kuja kuzindua mradi huu baada ya kukamilika kwa mradi huu.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa mchana huu wa leo katika shughuli ya ufunguzi rasmi wa jengo hili la maegesho hapa Malindi, tukiwa katika maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi Matukufu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana leo kwa kupata fursa ya kufanya shughuli mbili za kimaendeleo. Asubuhi leo tumefungua flyover ya kwanza hapa Zanzibar, na mchana huu tunafungua maegesho ya kwanza ya ghorofa hapa Malindi. Napenda kurudia kauli yangu kwamba huu ndio uongozi unaoacha alama. Leo wanaweza wasiaone, leo wanaweza wasiseme, lakini ipo siku watakuja kusema. Leo nathubutu kusema kwamba yajayo ni neema zaidi. Kwa nini nasema yajayo ni neema zaidi? Kwa sababu ndugu zangu, mtakumbuka niliwahi kusema kwamba nchi hii tutarudisha treni kutoka Malindi mpaka Bububu. Niliwahi kusema vile vile kwamba tutakuwa tuna teksi ndani ya maji za baharini. Niliwahi kusema vile vile tutakuwa tuna magari yanayotumia umeme. Kwa kawaida nikisema maneno haya watu wananiona napiga porojo za kisiasa, lakini nilivyosema kwamba tutakuwa tuna madaraja au flyovers zinazopita juu, watu walidhani napiga porojo za kisiasa. Leo tumeweka jiwe la msingi na flyover inaonekana pale. Na haya ninayoyasema yajayo haya ni kwamba tayari sasa hivi ujenzi wa pale Maruhubi, kuna ujenzi wa bandari ya abiria pale, ndio tutapopata teksi zetu. Mimi nikitaka kwenda kwetu Bumbwini sasa hivi situmii usafiri wa barabara, napita baharini kwa baharini, naingia Bumbwini kwa wakati mfupi kabisa. Si dhana, ni mambo ambayo yameshaanza. Piteni pale Maruhubi, mtaona ujenzi unaendelea. Ukipita pale mbele ya jengo la ile hoteli iliyokuwa inaitwa Africa House, sasa hivi kuna bustani inayojengwa, lakini itawekwa jeti. Madhumuni ya jeti ile ni kwamba kuwe kuna teksi za kupeleka watu kwenye visiwa vidogo vidogo hivi, teksi za majini. Haya si ya kufikirika ndugu zangu, yameanza kujengwa. Nilivyozungumza treni ya kutoka Malindi mpaka Bububu, niliwaita wale wakandarasi wa barabara hii, maana sasa hivi hii barabara itajengwa kwa njia nne kutoka hapa Malindi mpaka Bububu. Nikawauliza, tunawezaje kuweka njia ya treni hapa ili nitimize ahadi yangu? Wakanambia tutapata tabu sana kwa sababu njia nyembamba, kuna majengo makubwa kule, fidia itakuwa kubwa sana. Nikasema hakuna shida, siku hizi teknoloji ni nyingi. Tukawatafuta ndugu zetu wako China huko, wakatuambia kuna kitu kinaitwa Train Rapid Transit. Maana yake nini? Maana yake ni matreni, lakini anatumia barabara hii hii ya lami, lakini matreni. Asubuhi leo pale niliwaambia hichi ninachokiona kinaitwa flyover, lakini kuna mambo mengine yanakuja yanaitwa interchange. Mnajua maana interchange? Yale mabarabara ya hewani yanayopishana huko kwa huko, hayo ndo ma interchange. Kwa hivyo narudia kusema yajayo ni neema zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa napenda nitamke kwamba jengo hili la maegesho ya magari Hapa Malindi limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikia.
Kama ulivyomsikia Rais wa Zanzibar juu ya nia yake thabiti juu ya kuleta mabadiliko katika visiwa vya Zanzibar katika nyanja na sekta mbalimbali. Bila shaka utaendelea kuona miradi mbalimbali ikifunguliwa kipindi hiki kuelekea sherehe ya kutimiza miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Hii ni Al Fatah TV Online, endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.